In Christ TV. This is Reality in Christ TV. This is Reality in Christ TV, where prayers is the solution.
Praise the living God. Popote ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Emmanuel ama Pastor Emmanuel. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii nzuri ambaye ametupatia tena kwa ajili ya kufundishana, na naamini kwamba nitakuwa wa baraka kwako wewe siku ya leo. Wacha nichukue fursa hii niwashukuru nyinyi nyote wale ambao wananitafuta, wale ambao wana comment, wana subscribe. Mungu awabariki sana. Kazi ya Mungu lazima iendelee. Na siku ya leo na kila siku huwaga ninakumbusha watu, ukiwa unataka maombi, counseling, deliverance, prophecy, shida yoyote ambayo inakusumbua. Yes, ungependa kuungana katika kikundi cha Marathon Prayer Warriors. Yes, kama unaweza omba 1 hour non-stop. Amen. Pia unanitafuta na Mungu atakubariki sana. Napatikana kama Mwalimu Emmanuel kila mahali. Ukinitafuta utanipata tu. Sura inajulikana. So siku ya leo nataka kuongelea kitu ambacho tunaita temptation, majaribu. Na sote tunaelewa kwamba temptation ama majaribu ndio huleta dhambi. Amen. So leo sitaki niongelee dhambi, lakini nataka niongelee majaribu, japo ni mandugu kwa sababu unajaribiwa, unajikuta umefanya dhambi. Sasa naweza sema temptation ndio baba ya dhambi. Amen. So leo ninaongelea temptation, majaribu. Amen. Ni jinsi gani Mkristo utashinda majaribu? Kama Mkristo aliyokoka, majaribu ngapi umeweza kustahimili na kuyashinda? How many times did you win your temptation? How many times? Ulishinda majaribu mara ngapi kama Mkristo? Je, na haya majaribu uliyashinda namna gani? Maanake unakuja kupata kwamba majaribu ndiyo anazaa dhambi, na kawaida mtu akishafanya dhambi yeye hutoroka kwa uso wa Mungu. Si kwamba Mungu ndiye anakuacha, lakini once umefanya dhambi ni wewe unatoroka. Kwa sababu hata unakumbuka vizuri Adamu na Eva baada ya kufanya dhambi walijificha. Wewe baada ya kufanya dhambi kulala na mtu kanisani, hapo ndipo ulikoma kwenda church. Amen. Na ukabadilisha njia. Baada ya kumwibia mwenzako pesa ama pikipiki, hapo ndio ulitoroka. Baada ya kuiba ukasikia serikali na kutafuta, hapo ndio ulitoroka. So majaribu yanakuja, unafanya kitu alafu unatoroka. Amen. So dhambi ndio inasababisha watu wanatoroka na kukaa mbali na Mungu. Praise the living God. So leo siongelei dhambi, naongelea temptation. Jinsi gani unashinda majaribu yako. Ndiposa ukishinda majaribu hautafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishinda majaribu hautafanya nini? Hautafanya dhambi. Wacha tushukuru Mungu kabla tujaanza mafundisho yetu. Father, in the name of Jesus, we thank you and we bless your holy name, Lord. As I teach your word, Lord, I call upon the power of the Holy Spirit. Give me words to speak. Jehovah God, bless my listeners. Father, whoever is down, lift him up in the name of Jesus. Jesus, as I speak your word, take more of me and give me more of you. In Jesus' name I pray and do believe. Amen. Shukuru Mungu kwa sababu najua kwamba Mungu atakuwa nasi tunapoanza hadi wakati tutamaliza. Karibuni sana na Mungu anawapenda zaidi.
Amen. Mimi nawapenda lakini Mungu anawapenda zaidi. Tunaenda straight kwa mafundisho yetu ya siku ya leo about temptation, majaribu. How many times did you win your temptation? Mara ngapi umeshinda majaribu? Haleluya. Watu wanapitia majaribu nyingi sana, na katika kushinda majaribu kuna tuzo na kuna baraka mbele. Ni ile tu unakimbilia kuanguka kwenye majaribu, ile baraka ambayo ungepata inafungwa ama malango inajifunga. Ni mara mingi sana watu wamejaribiwa wakashindwa, amen, wakajipata wameingia, wanasema kuingia box, akajikuta ameingia box, na venye aliingia box, hapo ndipo baraka yake ilipotea. The moment ule mwanamke alikudanganya ukalala na yeye, hapo ndipo baraka yako ilipotea. The moment kuna jamaa alikudanganya mkaiba na yeye, hapo ndipo maisha yako iliharibika, ukashikwa, ukawekwa ndani, ukawekwa jela. Baada ya kudanganywa ukasign check ya uongo, hapo ndipo kuanzia hiyo siku ndio maisha yako iliharibika na ukajikuta kwenye dhambi. Haleluya. Sasa ni jinsi gani watu tutashinda majaribu? Amen. Haleluya. Ndio kwa maana ninapenda kuambia Mkristo aliyeokoka, penda kuomba, penda kusoma maandiko, penda kwenda kanisani. Haleluya. Hizi vitu vitatu penda kuzifanya. Love to pray. Haleluya. Temptation zipo kwa sababu hata Yesu akiwa mlimani alijaribiwa. Amen. Ibilisi alimjaribu, lakini Yesu alimshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Majaribu ambayo Yesu aliletewa baada ya kutoka kwa mlima aliyashinda. Sasa kama Yesu alishinda majaribu, nasi pia tujaribu kadri tuwezavyo tushinde majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unavyojaribiwa, haleluya, unavyojaribiwa na unaingia katika dhambi, hapo ndipo malango yako ya baraka pia inajifunga. Praise Jesus. So you must discern this temptation will take me to this end. This is the end result. After being tempted, I'm sure this is the end result. Lazima udiscern hii kitu nikikifanya hivi, automatically hii kitatendeka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Fungua nami kitabu cha Genesis 39, 39 verse. Na ukipenda unaweza anzia 7 uende 8, 9 hadi 10, 11. Lakini mimi nataka nisome Genesis 39, nataka nisome sehemu kidogo ambayo mimi napenda sana. Kuna sehemu mbili napenda sana, and I normally say underline that part. Kuna sehemu mbili napenda hapo kwa Genesis 12, amen, na Genesis 21, 39 21, amen. Hallelujah. Hapo chapter, hallelujah, hapo verse 21, napenda verse 12 na verse 21. So fungua nami Genesis chapter number 39, tusikie inasemaje, tujifunze kitu siku ya leo. Mwanzo 39, Mwanzo 39, nafikiria ndio hiyo, niko karibu kuipata. 39, Mwanzo 39, tuko pamoja. Mwanzo 39 mstari wa 12. Nianzie 12 kweli? Wacha nianzie tu hapo 12. Haya, tusikie maandiko yanasema hivi: She caught him by his robe and said, come to bed with me. But he escaped. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna version zingine zinasema he ran away. Hallelujah. Ukisoma hiyo maandiko unapata kwamba Yosefu baada ya kuajiriwa katika Potiphar's house, yule mama alimtafuta sana kufanya mapenzi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama alitafuta Yosefu kulala na yeye kwa muda mrefu. Ukisoma pale 7 ukishuka chini, Maandiko yanasema alimpasuu karibu kila siku. Oya, sufanye hivyo. Oya, sufanye hivyo. Oya, sufanye hivyo. Na alikuwa anakataa. So maandiko inasema basi siku moja huyu mama watu hawalikuwa hawako, na akahakikisha watu hawako karibu, mwenyewe akaamua kumbaka Yosefu. Niko sure ile wakati mwingine alikuwa anamuongelesha kwa mdomo, lakini this time round alitoa hadi mavazi ili kulala naye. Na alipomshika kutaka kumbaka, maandiko inasema and he left his robe, aliwacha ile vazi lake na akatoka mbio. Na hili ile vazi, unajua kitambo kuna venye watu walikuwa wanavaa. Amen. Kuna venye watu walikuwa wanavaa. Haleluya. Wacha hii siku hizi tunafunga mshipi tunavaa longi. Kitambo mtu kukurepi ilikuwa ni rahisi. Sasa maandiko inasema kwamba alipoenda kumshika ili alale naye, ambake alale naye kwa nguvu, manake alimtamani kwa muda mrefu akawa amekataa. Biblia inasema kwamba Yosefu alitoka mbio, alitoroka. Wapendwa, naongea na Wakristo waliookoka. Kuna dhambi zingine si dhambi ya kungojea. Si ungojee useme sijui nini, hapana pastor, sijui oh, haleluya, niachane, sijui niwache, nitapata ball. Toka mbio. Biblia inasema na akawacha mavazi, wacha hiyo suruali, wacha hiyo longi, wacha hiyo skirt, toka mbio, wacha viatu, toka mbio. Kuna dhambi hautaribashanta, kuna dhambi hautasakamaya. Amen. Kuna dhambi, haleluya. Kuna vitu zingekuja kwa maisha yako, hautaomba, hautafast, hautasema niko fasting. You flee, you run away. Some versions zinasema you flee away, you run away, you run from evil, you run from sin. The moment unajua hapa ni dhambi. Yosefu alijua jambo la kwanza, huyu ni mke wa mfalme. Jambo la pili, hii ni kabila ingine, si kabila ya Israeli. Jambo la tatu, amen, alijua atamkosea Mungu. Jambo la nne, alijua akilala na huyu mwanamke hatapata baraka ambazo Mungu amempangia. Amen. Alijua hatapata baraka ambazo Mungu amempangia. Haleluya. So kabla ufanye dhambi, angalia. Kabla ujaribiwe kufanya dhambi, angalia how many things will you lose. Saizi baada ya kujaribiwa kulala na mwanaume, saizi unalea mtoto peke yako. Amen. Baada ya majaribu kulala na mdozi, bibi ya mdozi, sahii umeachishwa kazi, sahii umepata ugonjwa, sahii umepata ukimwi. Baada ya kuona pesa, wewe ulipoona kama ingekuwa ni wewe unaambiwa unataka kulala na bibi ya rais, ungekubali haraka sana, unasema hiyo chance siwezi poteza. Je, ukilala na yeye consequences ni gani? So Wakristo wengi hawaoni consequences za kufanya dhambi ama za kulala na mwanamke wa wenyewe. Kulala na mwanamke wa wenyewe, I tell you, ni dhambi kubwa sana na ni makosa makubwa. Haleluya. So wewe umechukua dhambi kama kitu cha kawaida. That's why hauna ndoa leo. That's why hauna mwanamke, haukuwa mwanamke ulifaa kuoa. Amen. Baada ya majaribu ya tamaa ya mwili, ukalala na mwanamke na kumpea mimba, wazazi wakasema oa huyo, ukaoa mwanamke ambaye haukuwa unafaa kuoa. Ulikuwa unafaa kuoa mwanamke wa baraka na watajiri wa nyota yako, nyota zenyu zinaendana, lakini ukaoa mwingine kwa sababu ya majaribu, temptation. Haleluya. Sikia chenye Paulo anaambia Timotheo katika barua yake ya pili. Sikiliza. 2 Timothy chapter number 2 verse, let me see. It is verse 2 Timothy 2 verse 22. 2 verse 22. Biblia yangu inasema hivi. Huyu ni Paulo anaandika barua kwa spiritual son wake anayeitwa Timotheo. Kwa barua yake ya pili anaambia Timotheo kwamba avoid the passion of youth and strive for righteousness. Biblia zingine zinasema kwamba flee from youthful cravings but follow righteousness. Amen. Biblia zingine zinasema but run away from evil and follow righteousness. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ina maana kwamba kuna dhambi ya kutoka mbio, kutoka mbio. Kuna dhambi si ya kutolerate, kuna dhambi za kutoka nyaunyau, kuenda kuendanga, kuacha suruali na kuenda, kuacha skirt leso na kutoka mbio. Alikupata kwa bafu, ni kumwachianga towel na kuendanga, kwa sababu wakati unakubali majaribu haujui consequences ni gani. Saizi maisha saizi unajipata kwa ndoa yenye si yako, unajipata kwa mke mwenye haukupanga kwamba utaoa. Amen. Unajipata umepata ugonjwa bila kujua kwa sababu ya tamaa. Maandiko yanasema kwamba, Biblia inasema vizuri kwamba flee from youthful cravings but follow righteousness. So tutoroke kwa tamaa za ujana. Amen. Tutoroke kwa tamaa za ujana na tutafute utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria kuna mtu ananisikiza. Tutoroke katika tamaa za ujana, tutafute utakatifu. Amen. Mungu ni mtakatifu. Watakao mwabudu katika roho na kweli ndio watakayeona manufaa ya Mungu. Wakristo wengi, vijana wengi, hatuoni faida ya Mungu kwa sababu tumekataa kutoroka dhambi. Kijana anaingia kwa wizi, anaingia kwa kutenda tabia zisizofaa, kwa bangi, kukunywa, haleluya, anasa za dunia. Baadaye, haleluya, baadaye anakuja kujipata katika shida. Sasa hizo ndio tunatafuta pasta. Tusitafute pasta wakati tumeumia. Let us run away from sin. Huyo mama anataka kulala na wewe, toka, wachana na yeye. Kulala na huyo mama utaharibu nyota yako, atatumia nyota yako kutajirika. Toka mbio, don't sleep with her, don't sleep with that sugar daddy, sugar mommy. Maisha yako itaharibika. Amen. Wataharibu nafasi yako ya ndoa. Mpaka saa hii haujaoleka kwa sababu kuna kitu ulikifanya. Amen. Kuna kitu ulifanya. Lakini sikiliza, wacha nimalizie hiyo maandiko. Wacha nimalizie pale. Naona masaa yangu inaenda mbio. Genesis 39 verse 21. Verse 21 inasema, and the Lord was with him. Yosefu alikuja akashikwa. Yule mama alichukua ile nguo na akaenda kumshtaki Yosefu. Lakini maandiko yanasema, and the Lord was with him. The Lord will always be with you. Hata mtu awe anataka kukufanyia chochote, toroka kwa dhambi, wacha dhambi. The Lord will always be with you. Mungu atakusaidia hadi utapenya na kutoka. Si kwamba Mungu hatakusaidia, Mungu ataweza kukusaidia. The Lord was with Joseph. Hawakujua kama huyu mama ndiye alitaka kumrape, lakini mama alibadilisha statement, ni Yosefu ndiye alitaka kumrape. Na huyu mama ndiye all over those years zote alikuwa anataka kulala na Josefu. Akaamua kumrape, ikashindikana. Kijana akatoka mbio, akaamua kumshtaki. Josefu akawekwa gerezani, lakini maandiko inasema but the Lord was with him. The Lord was always with him. Hapo ndio Yosefu alishinda. Nyota yake ya kuwa governor ikapatikana hapo baada ya kushinda majaribu. Ndoa yako ijakuwa mzuri kwa sababu ulishindwa kushinda majaribu. Kazi unayofanya sahii haungeifanya kwa sababu ulidanganywa, ukalala na boss, ukalala na CEO, ukalala na managers. Saa hizi kinakuramba. Amen. Tumrudie Yesu. Yesu bado anatupenda. Tuangalie jinsi ya kupigana na dhambi. Alafu watu wengi wakishafanya dhambi wanatoroka. Badala Mungu ndiye akae mbali na wewe, wewe ndiye unamtoroka Mungu. Mungu anakuuliza, uko wapi? Mbona unatoroka na dhambi? Mbona unatoroka kwa sababu umekosea? Akamuuliza Adamu na Hawa, mbona mmejificha? Amen. Si kwamba Mungu hatupendi, Mungu anatupenda. Tujaribu kadri tuwezavyo tushinde majaribu venye Yesu alishinda majaribu. Omba, soma maandiko, utakuwa na uwezo wa kumshinda ibilisi. Usinawe dhambi ama kukunywa dhambi kama maji. Amen. Itazuia baraka yako nyingi sana. Bwana akubariki sana. Niite mwalimu. Shalom.
In Christ TV. This is Reality in Christ TV. This is Reality in Christ TV, where prayers is the solution.